Kutoka Planta Media nimekuja na story kali kabisa kuhusiana na vijana ambao wao ni kama influential fulani kupitia mitandao ya kijamii, ama ni vijana ambao wamekuwa wakivutia vijana wengi zaidi, lakini vile wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakifanikiwa zaidi kwenye vile vitu ambavyo wao wamekuwa wakivifanya. La msingi, kama bado hujaweza kufanya la kusubscribe na gonga kengele, basi unaweza ukafanya kupitia YouTube channel yako Planta Media, bila kusahau kunifollow kupitia account yangu ya Instagram kama i_am_tuppy. Ukiwa nami kila siku, endelea kupa story kali ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii. So kama nilivyokuambia awali kabisa, hawa ni vijana, lakini vile ni watu ambao wamekuwa ni wapambanaji, ni watu ambao wamekuwa na majina makubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini vile vile star ambaye anafahamika kama Wema Sepetu na mtangazaji mahiri kabisa anayefahamika kama Millard Ayo. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na umuhimu mkubwa sana Tanzania, lakini vile ni watu ambao wamekuwa na watu wengi zaidi ambao wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Hili linaweza likawa sio swala, lakini vile unaweza ukapata jibu kubwa sana kwa nini watu hawa watatu wamekuwa ni watu ambao wanaongoza zaidi kwa kuwa ni watu ambao wanafuatiliwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Diamond ambaye ni mwanamuziki ambaye kupitia akaunti yake ya Instagram amekuwa ni mwanamuziki ambaye ana follow takriban milioni 9.4. Kwa wakati huo huo, Wema Sepetu ambaye yeye naweza nikasema ni mtu ambaye amekuwa akivutia watu wengi sana. Wema amekuwa na milioni 7 kupitia akaunti yake ya Instagram, huku Millard Ayo ambaye nimekuambia ni mtangazaji, yeye akiwa na takriban milioni 7.2 kama watu ambao wamekuwa wakimfuatilia zaidi kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram. So tukiwa tunaendelea kwenye story yetu kali kabisa kuhusiana na watu ambao wamekuwa wanafanya vitu vingi sana Tanzania, ama watu ambao wamekuwa wakiwa ni mfanano mkubwa sana kwa vijana wengine, naweza nikazungumzia watu hawa watatu wamekuwa sio tu mfanano, lakini vile wamekuwa ni watu ambao wana impress vijana wengi sana. Nikianzia kwa star wa kimuziki kupitia hapa Tanzania, Diamond Platnumz ambaye jina lake maarufu kabisa limemfanya kuwa ni mtu mkubwa sana kwenye mziki Afrika, lakini vile nje kabisa ya Afrika, akiwa ni star wa kwanza zaidi Tanzania ambaye amekuwa akiipeleka mziki mbali zaidi. Anazungumzia ni miongoni mwa wanamuziki kupitia hapa Tanzania ambao wamejitahidi kutumia nguvu zao kubwa sana kusababisha mziki wa Tanzania unafikia mahali ambako heshima inakuwa ikileta zaidi Tanzania, ama heshima ikijionyesha kabisa kwamba hawa ni mastaa ambao walipambana na kufikisha mziki wa Bongo Tanzania kwenye zile levels fulani za kimataifa. Nikikupa tu background kidogo tu ya mwanamuziki Diamond Platnumz, jina lake halali kabisa anafahamika kama Nasib Abdul Juma Isaac ambaye amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989. Star huyo kimuziki alitokea kwenye maisha ya kawaida sana, ambaye alizaliwa na kulelewa kabisa maeneo ya Tandale mkoani Dar es Salaam, lakini baadaye kidogo baada ya kuanza muziki ndiko ambako hustling zake na mafanikio yake yakaanza kuonekana zaidi na zaidi. Star huyo kimuziki Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa ambako yeye alipata ujiko kwa maarufu zaidi ni kupitia ile ngoma Number One Remix ambayo aliweza kushirikiana na mwanamuziki Davido all the way kupitia Nigeria. So hii ndio ilikuwa ni ngoma yake ya kwanza kuwa ni international collaboration, na vile ilikuwa ni ngoma ya kwanza ambayo ilifunua kabisa taswira mpya ya star huyo kimuziki Diamond Platnumz kupitia hapa Tanzania. Nachoweza kumwongelea zaidi Diamond Platnumz kama miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiendelea kuwa na watu wengi sana ambao wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini sababu kubwa zaidi ambayo star huyo kimuziki amekuwa akiipata kufuatiliwa sana kupitia mitandao hiyo ya kijamii, mojawapo ukiachana kwamba amekuwa ni mtu ambaye anakaa karibu sana na watu wake, ni mtu ambaye anapenda sana watu wake, nikimaanisha uzalendo. Lakini star huyu Diamond Platnumz amekuwa akihamasisha vijana wengi sana kwenye sanaa hii ya kimuziki kufanya muziki. Hapo zamani za kale wengi sana tuliamini muziki wa Bongo Flava ama mtu anayefanya muziki ni mtu ambaye asiyojiheshimu ama mtu ambaye unaweza kumuita kama muhuni, kutokana tu jinsi ambavyo waliokuwa wanafanya muziki, matendo yao na jinsi ambavyo walikuwa wakijionyesha zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Star huyu Diamond Platnumz mitandao ya kijamii mahususi zaidi kupitia akaunti yake ya Instagram imekuwa ni mtandao ambao unaonyesha dhahiri vitu ambavyo yeye amekuwa kuvifanya, vitu ambavyo vimekuwa ni vya faida zaidi kupitia mtandao huo wa kijamii. Amekuwa ni miongoni mwa star ambao amepata ubalozi wa vitu vingi sana, lakini vile ubalozi huo ambao amekuwa akiupata anautumia mara nyingi sana kutangaza kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram, hii ikionyesha kwamba amekuwa Tu sio mwanamuziki vile ameingia kwenye biashara ambayo ameipata kutokana na muziki ambao yeye amekuwa akifanya. Amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa na vijana wengi sana kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anafanya ngoma kali ambazo zimekuwa zikipendezesha wengi sana. Vijana wengi wakitamani kujifunza ni mbinu gani ambazo star huyu kimuziki Diamond amekuwa akizitumia kuwa na mafanikio makubwa sana ya kimuziki. Ni kweli anakuwa na ngoma kali, lakini kuna mbinu nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya. Na unaweza kuungana na mimi kwamba Diamond Platnumz kupitia mitandao ya kijamii ni sehemu ambako anakuwa akionyesha dhahiri kabisa jinsi ambavyo amekuwa akipromote kazi zake hizi za kimuziki, na hii ndio imekuwa ni sababu ambayo inamfanya kila siku star huyo kimuziki kuwa ni mkubwa zaidi, star huyo kimuziki kutengeneza platform kubwa sana ya kimuziki wake, ama kila siku endelea kukuza biashara yake hii ya kimuziki, kutokana na tu amekuwa ni mtu ambaye anafahamu namna mbalimbali za kuendelea kufanya kazi zake kufahamika zaidi zaidi ya pale ambako yeye alikuwa na aim kazi zake hiyo ziweze kufahamika. Star huyo kimziki Diamond Platnumz ambao umaarufu wake ulikuwa ni mkubwa zaidi baadaye kidogo baada ya kuendelea kunyakua tuzo mbalimbali. Moja tuzo ambazo Diamond ameweza kuzinyakua ni tuzo ambazo ziliweza kunominatiwa pamoja na Channel O, MTV Awards, Sound City Awards, Kilimanjaro Music Awards ambazo hizi zilikuwa zikitolewa hapa Tanzania, Afrima Awards na nyingi sana, lakini hizi ndo tuzo ambazo zilimpa umaarufu mkubwa sana na kumfanya yeye kuwa ni mkubwa zaidi. Vile vile star huyu kimziki baadaye kidogo akaja akafungua issue ambayo ilikuwa kimuhusu yeye, ni biashara kimziki ambayo yeye aliamua kuifanya Wasafi Media. Wasafi Media imekuwa ni angle la kuendelea kusaidia vijana wengi sana, kwa sababu kupitia Wasafi Media ameweza kuajiri vijana wengi zaidi kama watangazaji na vitu vingi sana kupitia media hizo. Nazungumzia Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. So channel kubwa kama hii imemfanya Diamond Platnumz kufuatiliwa na viongozi wakubwa zaidi Tanzania, imempa nafasi kushirikishwa kwenye vitu vya muhimu sana Tanzania, ikiwemo kama kuwa ni miongoni mwa watu ambao huenda wangeupeleka mbali zaidi utalii wa hapa Tanzania kwa kufanya matangazo mbalimbali kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Na kama star ambaye amekuwa maarufu zaidi na kupendwa na watu wengi, amekuwa akiendelea kutumia mitandao yake ya kijamii kuvutia zaidi watu kutokana na jinsi ambavyo amekuwa anakuja kutokana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Ukizingatia akaunti zake za Diamond za mitandao ya kijamii, amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana ni kazi zake na biashara zake ambazo amekuwa akizileta. Kama vile amekuwa ni mtu ambaye anatoa mafunzo bora zaidi kuhusiana na mziki wake na vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendelea kumuingizia swala zima la pesa. So hii ni fursa ambayo vijana wengi sana huenda wakawa wanaitumia kwa angle sehemu kama hii ili wao pia wafanikiwe zaidi kama star huyu wa kimziki, ili wao pia vile waweze kufika kwenye zile levels ambayo yeye ameweza kufika. Mnamo mwaka 2020 star huyu mziki Diamond Platnumz aliamua kuongeza mwanamuziki wake mpya chini ya collab yake hiyo WCB, na vile kupitia mitandao yake hiyo kijamii aliendelea kuonekana kuwa ni mtu ambaye alivutia vijana wengi zaidi kuonyesha upendo ambao alikuwa nao na vijana na nafasi ambazo amekuwa akiendelea kuzitoa zaidi zaidi kwa vijana ambao yeye ameendelea kuwa nao. So hii inaweza ikawa ni nafasi yake pia star huyo kimziki kumfanya kila siku kuendelea kuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri zaidi, haijalishi challenge ambazo amekuwa akizipitia, lakini bado amekuwa ni kijana ambaye anaendelea kukumbuka na kuvuta heri zaidi ya kusaidia vijana wenzie kutokea hapa Tanzania, sio tu kimziki, lakini kwenye sekta mbalimbali ambazo yeye anaamini huenda mkono wake kuwasaidia inaweza kaongeza watu wengi zaidi kutokana kwenye umaskini, ama watu wengi zaidi kukuza kipaji ambacho walichonacho, lakini hawakupata support ama hakupata mtu ambaye huenda angewatoa na kuwakwamua kwenye ile kipaji ambacho wao waliweza kuwa nacho. Baadhi ya mafanikio ambayo star huyo kimziki ameyapata, ukiachilia mbali kwamba amekuwa ni mtu ambaye ana followers wengi sana, mtu ambaye amekuwa na watu wengi sana ambao wanamfuatilia. Mwanamuziki huyu amekuwa ni mtu ambaye ni mfanyabiashara ambaye anamiliki biashara nyingi sana hapa Tanzania. Amekuwa anafanikiwa vile vile kwenye kiwango cha pesa ambazo anatengeneza kwenye mziki wake. So kupitia mziki ambao amekuwa akifanya imempa nafasi kusign deals nyingi sana za ubalozi ambazo amezikamata. Vile vile imempa nafasi star huyu kimziki Diamond Platnumz kutengeneza vitu mahiri zaidi, ikiwemo kuwa na hoteli ambayo mnamo mwaka 2020 aliweka wazi kabisa kwamba aliamua kununua hoteli hiyo, ambayo hii ilikuwa lengo lake kubwa zaidi ni kuendelea kujipanua zaidi na zaidi kwenye swala zima la kuwa ni mfanyabiashara bora zaidi kupitia hapa Tanzania. Lakini kumbuka mwanamuziki huyu Diamond Platnumz vile alishawahi kuja na product zake ambazo zinahusiana na perfume pamoja na karanga. So ni mtu ambaye alikuwa kila sekta anajaribu kuingia kuendelea kujikuza zaidi, ambaye hii inaweza ikawa ni mfano mzuri zaidi kwa vijana wengi ambao huenda wakatamani Kuwa wanamuziki, lakini sio tu wanamuziki na kuendelea kuwa ni watu wakubwa zaidi kwenye sanaa mbalimbali, ama kuwa ni watu wakubwa zaidi kwenye vitu vya kuvifanya vingine zaidi tu ya sanaa yao hiyo ya kimuziki. Ni mfano wa kuigwa, ni mtu ambaye amekuwa akipendwa, ni mtu ambaye amekuwa anafanya vitu vingi sana ambavyo ukivicombine vyote hivi vimekuwa ni fursa ambayo vijana wengi sana wamekuwa wakiitazamia kutokana kwake na kuamini kwamba kuendelea kumfuatilia zaidi kupitia mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana ambavyo wao wanaweza wakajifunza kutokana na star huyo kimziki ambaye amekuwa akifanya vitu vizuri sana kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Sambamba na hilo, inaonekana vile vile hata watu mbalimbali walishafahamu kitu ambacho Diamond amekuwa akifanya. Mwanamuziki huyu 2019 aliweza kunyakua tuzo ya kuonekana kama ni mwanamuziki ambaye amekuwa karibu sana na watu wake, yani ni yule community giver, ama mtu ambaye amekuwa karibu sana na watu wake ambao amekuwa akiendelea kuishi. Nazungumzia support ambayo amekuwa akiipata hapa Tanzania, lakini vile alipata nafasi ya kupewa tuzo nyingine tena ya heshima ya kuonekana kama ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akiendelea kukipeleka lugha ya Kiswahili ambayo inatumika zaidi nchini hapa Tanzania mbali zaidi. So hizi ni sehemu ambazo pia zilionyesha appreciation kubwa sana ambayo alikuwa nayo kutokana na star huyu wa kimziki kwenye vitu ambavyo yeye alikuwa amevifanya kwa hapa Tanzania, na mahususi zaidi kuonyesha kitu ambacho amekuwa anakifanya kwenye vijana wa hapa Bongo Tanzania. Millard Ayo huyu ni kijana ambaye amekuwa ni engo sahihi zaidi ya kulenga vijana wengi sana, kwa sababu amekuwa sio mtu tu wa kimitandao kijamii, lakini mtu ambaye amelenga sana sana kwenye kufundisha watu wengi zaidi ambao wamekuwa wakielimika kupitia mitandao hiyo ya kijamii. So Millard Ayo amekuwa ni kijana ambaye alianza kwenye utangazaji na kufanya vizuri zaidi na mpaka kutengeneza platform ya jina lake la Millard Ayo kuonekana kwenye mitandao ya kijamii na kufungua mitandao ya kijamii ambayo yeye amekuwa mwenyewe akimiliki. Mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, lakini ukiachana na muziki ambao amekuwa akifanya vizuri, tunafahamu kitu kingine ni ambacho kinaendelea kuhamasisha watu wengi sana ni swala zima la burudani.
Mambo vipi? Mimi naitwa Millard Ayo na nimezoeleka kusikika kwenye Countdown ya Amplifier kuanzia saa 1 jioni Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini kuna time unachoka, kuna time unatamani kuvunja sheria.
So kwa upande wa Millard Ayo, yeye aliweza kuteka burudani, habari pamoja na michezo ambayo kiujumla zaidi vitu ambavyo vimekuwa vikihamasisha watu wengi sana.
So tumeamua kwa pamoja, Masudi Kipanya ni brother, ni role model na ametangaza ya maamuzi, mimi namuunga mkono kwa asilimia zote.
Na tukizungumzia kwenye engo ya vijana, basi hii ndio engo ambayo vijana wengi zaidi wamekuwa wakiendelea kuipenda kwa sababu ndio sehemu ambayo imekuwa ikipendezewa na vijana wengi sana.
So kuanzia wiki ijayo, kuanzia Jumatatu, tunavunja sheria kwa pamoja za mjengoni, na hautonisikia tena kwenye Countdown ya Amplifier kwa wiki ijayo.
So Millard Ayo akiwa chini ya Clouds FM pamoja na Clouds TV, sehemu ambayo alikuwa anafanyia habari, ndio sehemu ambayo ilimkuza, sehemu ambayo ilimtengeneza zaidi, lakini vile ndio sehemu ambayo aliitumia kutengeneza jina lake na kuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sana.
So tumeamua kuvunja sheria na timba sehemu yoyote ninayotaka mimi. So kazi yako wewe ni kusikiza Countdown, kusikiza Clouds FM kuanzia asubuhi kombora 1:12 pale na kuendelea kujua nitakuwa kwenye show gani na nina kikosi gani. Kila mmoja ameamua kuvunja sheria na amechukua kikosi chake, amejichagulia timu yake.
Inawezekana akawa ni mtu ambaye ana watu wengi sana wanaomfuatilia kupitia mitandao ya kijamii.
So sikizia Clouds FM, the People Station.
Ukiachana na Diamond Platnumz, huyu ni mtu wa pili ambaye hivi sasa mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ambayo inaendelea kumfuatilia zaidi. Nazungumzia vijana, watu wakubwa, wazima, watu wa sekta zote wamekuwa wakiendelea kumfuatilia mwanamtangazaji huyu ambaye anafahamika kama Millard Ayo. Nikilenga kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo amekuwa na takriban milioni 7.2, ambayo ni mtu wa pili anayeongozwa kwa kufuatiliwa zaidi kupitia mtandao wa Instagram kupitia hapa Tanzania. Kwanza ni Diamond Platnumz, alafu wa pili akiwa anafuatia na yeye. Labda tu nikuulize kwa haraka haraka zaidi, unahisi sababu gani ambayo inamfanya mtu kama huyu kuwa anafuatiliwa sana? Kwa sababu kila mtu ambaye amekuwa akifuatiliwa kuna sababu maalum sana ambayo imekuwa ikiendelea kumfanya mtu kama huyu afuatiliwe. Lakini naweza nikakupa majibu tosha zaidi kwamba Millard Ayo amekuwa ni kijana ambaye amehamasisha watu wengi sana kuishi kwenye zile ndoto ambazo yeye amekuwa akizitegemea kuziishi. Alikuwa na ndoto ya kuwa mtangazaji mahiri sana Tanzania. Alikuwa na ndoto ya kuwa na mtu ambaye anaweza akapeleka burudani ya Tanzania kupitia tasnia yake ya utangazaji mbali zaidi, ambacho hivi sasa naweza nikasema ni mtu ambaye amefanikiwa kwa 100% kabisa kupeleka tasnia yake hiyo utangazaji mbali zaidi na Tanzania, kwa sababu Millard Ayo ameweza kufanikisha mtandao wake wa millardayo.com kupita Tanzania na nchi zingine nje kabisa ya Tanzania. Hii inaendelea kuonyesha jinsi gani alivyopambana na kuhakikisha anafika mbali zaidi. Najua kuna watangazaji wengi sana hapa Tanzania ambao wamekuwa wanafanya kazi ya utangazaji na wengine huenda wakawa na miaka mingi zaidi kuliko hata mtangazaji huyu Millard Ayo, lakini yeye amekuwa ni mtangazaji ambaye ameendelea kufanya vitu vikubwa zaidi ambavyo vimekuwa haviwezi vikafananishwa na vile ambavyo watangazaji aidha waliotangulia ama watangazaji wa sasa hivi wamekuwa wakivifanya hapa Tanzania. So Kupitia habari zake za michezo, burudani pamoja na habari ambazo yeye amekuwa akizifanya, ndio ikawa ni engo kubwa sana ya kuwafikia watu wengi zaidi. Inawezekana vitu ambavyo amekuwa akivileta kwenye mitandao ya kijamii, vitu ambavyo amekuwa akileta kwenye michezo, vitu ambavyo amekuwa akileta kwenye habari zake, ni vitu ambavyo vimekuwa vikihamasisha watu wengi sana kuendelea kumfuatilia. Lakini moja nalolielewa zaidi kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaendelea kuwa karibu sana na vijana, amekuwa ni mtu ambaye ni rafiki mkubwa sana wa vijana, na inapokuja kwenye mitandao ya kijamii, sehemu ambako yeye anakuwa akiendelea kujiweka karibu sana na mitandao, ndio maana watu wengi sana, mahususi watu ambao ni vijana, wamekuwa wakiendelea kumfuatilia zaidi kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Katika mafanikio yake ya kawaida zinazungumzia kwenye swala zima la pesa na nini, vitu ambavyo amekuwa akiviweka chini sana kwenye maisha yake, lakini kwa mtazamo tu ambao ukimwangalia, kwa sababu tayari ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni maarufu zaidi, kuna vitu ambavyo vinakuwa havijifichi. Naweza nikasema ni miongoni mwa watangazaji ambao anakuwa analipwa pesa nyingi zaidi kuliko watangazaji wote hapa Tanzania. Ni miongoni mwa watangazaji ambao wamekuwa wakiendelea kujipanua zaidi kwenye biashara hii ya utangazaji kuliko watangazaji wote Tanzania, which inatuletea jibu la kwamba huyu ni miongoni mwa watangazaji ambao ni matajiri zaidi kupitia hapa Tanzania, ambao kazi zote hizi ambazo amekuwa akizifanya ama vitu vyote ambavyo amekuwa akivipata ni kutokana na tasnia yake hiyo ya utangazaji ambayo yeye amekuwa akifanya tangia alivyoanza kupitia Clouds FM, pangia sehemu nyingine ambazo alizipitia mpaka leo hii kuishi kwenye zile ndoto ambazo yeye amekuwa akiendelea kuzitimiza zaidi na zaidi. Kwa ni vijana wengi sana ambao wako nyuma Millard Ayo, vijana wengi sana ambao Millard Ayo pia ameweza kuwaajili kupitia mitandao ambayo yeye ameanzisha ambayo inafahamika kama millardayo.com, na kupitia vijana hao wamekuwa wakiendelea kufanya vitu vikubwa zaidi. Zaidi ni kukuza talent zao, vile wamekuwa ni vijana ambao wamekuamuka kwenye suala zima la kiumaskini, lakini vile amekuwa ni rafiki wa vijana kwa sababu tayari amekuwa akiwasaidia vijana kupitia hapa Tanzania. So hii ni sababu kubwa sana ya Millard Ayo kuwa ni miongoni mwa watu ambao anaweza kawa na watu wengi zaidi wanaomfuatilia, mtu ambao amekuwa akiendelea kupendwa zaidi na watu kupitia hapa Tanzania. Na hivi sasa kupitia akaunti yake ya Instagram imekuwa ni akaunti ambayo inafuatiliwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikihusiana na swala zima la habari mbalimbali. Ni kutokana na kuwa makini zaidi kuleta habari kwa haraka zaidi, kuleta habari ambazo zimekuwa zikiaminika zaidi ama zile habari ambazo zimekuwa ni sahihi zaidi. So amekuwa ni mtu ambaye naweza nikasema wa kwanza zaidi kuwa ni engo kubwa sana katika tasnia nzima ya burudani na habari kutokea hapa Tanzania, na hii ndio ikawa ni sababu ya kupendwa zaidi na kujitengeneza jina lake katika kazi ambayo yeye amekuwa akifanya. Ukurasa wa tatu ni kuhusiana na Miss Tanzania 2006 ambaye anafahamika kama Wema Sepetu. Wengi zaidi humfahamu kama Tanzania Sweetheart kwa sababu ni kweli amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo Watanzania wengi sana wamekuwa wakimkubali. So Wema Sepetu amekuwa ni kijana ambaye ni maarufu sana, ni kijana ambaye anafuatiliwa na watu wengi zaidi. Nikilenga kupitia akaunti yake ya Instagram akiwa na takriban milioni 7 kamili ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram, akiwa anashikilia nambari 3 katika vijana ambao katika watu ambao ni maarufu na wamekuwa wakiwa na followers wengi sana kupitia mtandao huo wa Instagram. So wa kwanza ni Diamond, na pili ni Millard, alafu wa tatu akiwa ni Wema Sepetu ambao huenda anaweza akafanya vizuri zaidi kutokana na kitu ambacho amekuwa akileta zaidi kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Ukiachana na scandals ama vitu ambavyo vimekutana na mrembo huyu Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu, lakini bado amekuwa ni mtu ambaye anavutiwa na watu wengi sana kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Wema ambaye kupitia tamthilia mbalimbali ambazo amekuwa akiigiza, kupitia filamu mbalimbali ambazo amekuwa akiingia, lakini vile kupitia majarida mbalimbali ambayo amekuwa akifanya, bado amekuwa ni miongoni mwa watu ambao anaendelea kuvutia vijana wengi sana, mahususi zaidi nikilenga vijana wa kike. Kupitia swala la urembo ambalo lilifanyika kupitia mambo ya Miss ambayo alipitia, Wema Sepetu ameimarisha vijana wengi sana kuendelea kuvutiwa na kazi kama hii. Kuingia kwenye Miss ulimfanya Wema Sepetu kuwa ni kama one of the icon wa hapa Tanzania, kwa sababu tayari ana represent Tanzania. Tukizungumzia swala zima la Miss Tanzania, ni mtu ambaye anakuwa ana represent Tanzania. So hii pia ni kama ni sehemu ambayo ilimfanya Wema Sepetu kuvutia vijana wengi sana, ama Wema kuvutia mashabiki wengi zaidi kuendelea kumfuatilia kwa vitu ambavyo yeye amekuwa anavifanya. Tukimtamu Wema Sepetu, tunaweza nikasema ni mwigizaji, ni mfanya biashara, vile ni mtu ambaye amekuwa anafanya hizi TV shows. Wengi wanaweza siamini, lakini amini ya kwamba watu wengi sana ambao wanakuja kuleta reality TV ama watu ambao wamekuwa wanakuja kuleta maisha yao kupitia mitandao ya kijamii ama maisha yao kupitia TV, wamekuwa ni watu ambao wanapendwa zaidi ama ni watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa zaidi. Ukizingatia watu ama sehemu kama Marekani ambako tayari tumesikia familia kama Kim Kardashian imekuwa ni familia ambayo inapendwa na watu wengi sana, ama familia ambayo imekuwa ikifuatiliwa na watu wengi zaidi kutokana Na wao kujiweka expose sana kupitia mitandao ya kijamii. Wema aliweza kuanza na swala zima la Wema in My Shoes ambalo ilikuwa ni kila siku mtazamo wa maisha yake ambayo amekuwa akiyaishi, na ilikuwa ni channel ambayo inazungumzia maisha yake kila siku ambayo amekuwa akiyafanya. Hii ilimleta Wema Sepetu karibu sana na mashabiki zake, ilimtengenezea soko kubwa sana ambayo alikuwa analifanya la burudani na kumpa ujiko mkubwa sana kwenye kipindi ambacho yeye alikuwa anakifanya. Lakini hivi sasa Miss Tanzania huyo 2006 Wema Sepetu amekuja na kipindi kipi ambacho kinafahamika kama Cook with Wema Sepetu. Kipindi hicho ambacho amekuwa anafanya mahojiano na watu mbalimbali maarufu na kutumia kipindi hichi kama sio biashara tu, lakini kipindi ambacho kimekuwa kikileta karibu zaidi watu maarufu mbalimbali na watu ambao wamekuwa wakiendelea kuwafuatilia. Naweza nikasema Wema ni miongoni mwa watu ambao ni wanawake, lakini amekuwa na namna nyingi sana ya kuendelea kushikilia wanawake wengine ama namna nyingi sana ya kuendelea kuvutia mashabiki zake. Wengine huamini kama Wema amezaliwa tu na kipaji cha kupendwa, lakini mimi naweza nikasema Wema pia amekuwa anatumia nguvu kubwa sana kuiwekeza kuendelea kupendwa zaidi na mashabiki ama kuendelea kufuatiliwa zaidi na mashabiki, na mwisho siku amekuwa ni icon nzuri sana kwa wanawake, icon nzuri sana kwa vijana ambao wanatamani kufikia kwenye yale malengo ambayo Wema Sepetu amekuwa akiyafikia tangia alivyokuwa maarufu mpaka leo hii ambako wengi zaidi tunakuwa tukimfahamu kama Wema Sepetu. Vile vile mwanadada Wema Sepetu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao amekuwa ni migongo mikubwa sana kuendelea kuimarisha vijana wengi ama kusaidia vijana wengi zaidi kutokana na kuwashika mikono na kuwaingiza kwenye product zima ya burudani, kwa sababu yeye yuko kwenye tasnia ya burudani, ni mtu ambaye vile vile amekuwa akiendelea kusaidia watu wengi sana. Mmoja wa star maarufu zaidi ambaye hivi sasa anafanya vizuri sana kupitia muziki wa Bongo Flava ama muziki wa hapa barani Afrika ni Diamond Platnumz, ambaye pia ukaribu wake na Wema Sepetu ama support ambayo mwanadada huyu Wema Sepetu alionyesha kwa mwanamuziki Diamond Platnumz ilikuwa ni moja sababu ambayo ilifanya mwanamuziki huyu kuwa ni maarufu zaidi ama mwanamuziki huyu kukamata jina kubwa sana kwa haraka zaidi. So unaona kabisa ni mtu ambaye amekuwa ni msaada bega kwa bega kwa vijana wengine ambao wamekuwa wakitamani kusaidiwa na ameendelea kuwasaidia zaidi kuwafikisha kwenye ile sehemu ambayo wao walitamani zaidi kuweza kuifikia. So ukiachana na vitu vingi ambavyo Wema amekuwa akiendelea kuvifanya, lakini bado amekuwa ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akivutia vijana wengi sana, na miongoni mwa watu ambao amekuwa anapendwa na vijana wengi zaidi kupitia hapa Tanzania. Mwaka 2019 Wema alikuja na suala zima la kutafuta watangazaji mbalimbali ambao yeye alitaka kuingiza kwenye Wema Camp. Hii inaendelea kuonyesha ishara bora zaidi ya kumfanya Wema kuendelea kuwa karibu na vijana ama kuendelea kuwa karibu na watu ambao wamekuwa wakiendelea kumfuatilia zaidi. Wema kuanzisha suala zima kama hili ilikuwa ni kuendelea kukwamua vijana mbalimbali ama watu mbalimbali ambao walitaka kuondokana na umaskini na kuingia kwenye suala zima la uigizaji, ambapo hii ilikuwa ni nafasi ambayo star huyu maarufu kabisa aliitoa, ikiwa ni engo ambayo ame-aim kukuza vipaji vya Watanzania, kama vile ni aim ambayo ame-aim kuachana kabisa na swala zima la umaskini kwa mtu kukosa kazi ama ajira ambayo kila siku ingekuwa inaendelea kumuingizia pesa. Kupitia 2006 sehemu ambayo alipata nafasi ya kwanza ili kukamilika ama kufahamika kama Miss Tanzania, lakini baada hapo Wema alijidhatiti zaidi kwenye swala zima la uigizaji, na hii ndio sehemu ambayo yeye pia amekuwa akiitumia zaidi na zaidi kuteka washabiki wengi sana. Ni jinsi ambavyo amekuwa akiigiza, vitu ambavyo amekuwa akiigiza, namna ambavyo amekuwa anafanya kwenye kuigiza ambavyo vimekuwa vikifurahishwa na watu wengi zaidi na kutamani kuvutiwa na watu wengi sana. Miss Tanzania huyo 2006 akaendelea kujidhatiti zaidi kwenye swala zima la uigizaji na hatimaye kuja na tamthilia ama filamu ambazo yeye mwenyewe amekuwa akizifanya. Zungumzieni Wema Sepetu product ambazo zinakuwa zikipatikana kwenye application yake. So naweza nikasema huyu pia ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akiendelea kutafuta fursa mbalimbali za kila siku kuendelea kukuza jina lake ama kuendelea kuheshimisha ubora zaidi wa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kufanyika hapa Tanzania. Kwa sababu wengi sana waliamini kwamba huenda mziki wa Bongo Flava ndio mziki ambao inafanya vizuri zaidi, lakini ukija kwenye sanaa Bongo Movie ni kama ilikufa. Lakini Wema Sepetu alijitahidi sana na amekuwa ni mtu ambaye anajitahidi kila siku kukuza brand hii ya Bongo Movie kwa kuileta sehemu kubwa zaidi kutokana na vitu ambavyo amekuwa anavifanya vya kitofauti zaidi kwenye filamu zake pamoja na uigizaji wake ambao amekuwa akiuleta zaidi kwa watu ambao wamekuwa wakipokea vitu ambavyo yeye amekuwa akiendelea kuvifanya. Kwa hiyo katika wote hawa ni vijana watatu ambao ni mahiri sana, vijana ambao wamekuwa wakipambana kila siku kusababisha kwamba maisha yao yamekuwa ni mazuri zaidi na kulenga zaidi kwenye vijana kuendelea kuwaelimisha. Wote niliokutajia Diamond Platnumz, Millard Ayo pamoja na Wema Sepetu wamekuwa wakisaidia vijana wengi sana, wamekuwa ni mchango mkubwa sana kwa serikali ya Tanzania, wamekuwa ni watu ambao wana aim zaidi kuinua vijana wengi sana na kuwakwamua vijana kwenye umaskini. Vile wamekuwa ni watu ambao ni creative sana kwenye biashara ambazo wamekuwa wakizifanya.
Hawa pia wamekuwa ni icon ya kuonyesha kwamba kitu ambacho unachokuwa nacho, kama ni mwalimu basi jitahidi sana kutafuta kitu kingine cha kukuongezea pesa. Kama ni mtu ambaye unafanya udaktari basi jitahidi sana kutafuta kitu kingine cha kukuongezea pesa, kwa sababu Wema Sepetu akiwa ni mtu ambaye alidili kwenye urembo, lakini baadaye akaja kuingia kwenye swala zima la uigizaji na akaachana na uigizaji ama akaendelea na uigizaji, lakini vile akajidhatiti kwenye swala zima la TV shows ambazo tunafahamu ni vitu ambavyo vimekuwa vikikamata mashabiki wengi sana, lakini vile vile amekuwa ni mfanyabiashara kufungua maduka mbalimbali. Ukija kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, kupitia muziki wake akapata fursa vile ya kukamata balozi mbalimbali, akapata fursa ya kufungua vitu mbalimbali ambavyo vingeendelea kumkusanyia pesa nyingi sana. So hawa ni watu ambao wamekuwa wakijifunza kila siku, ni watu ambao wamekuwa wakipendwa zaidi na vijana Tanzania, ni watu ambao wamekuwa ni influential matter kubwa sana, ambao huenda kungekuwa na tuzo maalum kabisa za kuwapa watu kama hawa, zingekuwa ni vitu ambavyo vinalenga zaidi kuwainua, kuwaongezea nafasi, juhudi kubwa sana ya kufanya kazi zake, ni vile kuwatia moyo kutokana na kitu ambacho wao wamekuwa wakifanya mahili zaidi kupitia Tanzania, kupitia burudani na kupitia sanaa zao ambazo moja kwa moja zimekuwa ndo engo kubwa zaidi ya kuendelea kusaidia na kuinua vijana wengi zaidi kupitia hapa Tanzania. So icon hizi tatu zimekuwa ni icon hatari zaidi Tanzania, lakini vile vile usisahau kudondosha comment yako na kunitajia unahisi icon gani ambaye anaweza kaa yeye pia anastahili kushika kwenye hizi nafasi ambazo Wema, Millard Ayo pamoja na Diamond Platnumz wameweza kuingia, na hii kutokana tu na jinsi ambavyo mtu huyo maarufu amekuwa anafanya vitu vyake ambavyo vimekuwa vikihamasisha vijana wengi zaidi kumfuatilia mahususi zaidi kupitia mitandao ya kijamii, na sababu gani ambazo huyo mtu amekuwa akiendelea kufuatiliwa zaidi kupitia mitandao hiyo ya kijamii, vitu ambavyo amekuwa akivifanya, mambo ambayo amekuwa akielekeza zaidi kwa vijana na vitu ambavyo vimekuwa vikia mafanikio makubwa sana kwenye kujikwamua kwenye swala zima la umasikini. So haya ndio masuala matatu zaidi ambayo nimekuwa nikiendelea kuelezea juu ya watu hawa mahiri maarufu ambao kila siku wamekuwa wakiendelea kukamata chat za mitandao ya kijamii. Wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakizungumziwa zaidi na watu ambao wamekuwa na umaarufu mkubwa sana na watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa zaidi na vijana wengi, wakionekana kama ni watu ambao wamekuja kuokoa vijana wa hapa Tanzania, kuelimisha na kuendelea kusaidia vijana wengi zaidi kutokea hapa Tanzania. So usisahau kusubscribe kwa Kingale, lakini vile vile usisahau kunifollow kupitia account yangu ya Instagram kama i_am_tuppy, alafu kila kitu kinakuwa ni safi zaidi kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.